Kristo analeta elimu zake kwa siri siri, lakini tupo tunaozuia, na ndio maana tunahubiri Injili. Sharti Injili ihubiriwe kwa kila eneo. Wewe ambaye hutaki kuokoka ila mafuta unachukua, hutaki kuokoka, unategemea vimaji vitakuokoa. Nasema kuokoka ndiyo mpango. Kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, umepata vyote, unayo mamlaka. Sasa msikie mwanaume alipokuwa anatembea hapa duniani. Anasema akafika mji mmoja uitwao Naini, na leo yuko Dongobeshi. Umuoni tu kwa macho yako, maana amekaa ndani ya miili yetu awamu hii. Alisema naondoka, lakini nitakuja kirohoroho sasa bila mwili, ili hata Dongobeshi niweze kufika, nisiishie tu street za Jerusalem, lazima nifike mpaka mwisho wa nchi. Ametuvaa hapo tulipo, tumevaliwa na Yesu. Wewe sio eti kuna mtu ananitishia kufa. Si hivi, sio mimi naishi jamani, mimi nilishakufaga zamani. Yesu anaishi ndani yangu. Unaongea na Yesu hapa, unaongea na Yesu hapa, unaongea na Yesu. Repeketenikata. Ni Kristo anaishi ndani yangu, sio mimi tena. Kwa hiyo ukija kuua, Yesu hafi mara mbili, alikufa akafufuka, yuko mtaani saa hii, anaokoa, anaponya. Haleluya!